Habari na matukio. Like na kukomenti, usisahau kushare. Pia bonyeza alama ya kikengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Asante.
Baraza la madiwani leo hii limeketi katika kikao cha kisheria ambapo hufanyika kila baada ya miezi mitatu. Hivyo jukumu la madiwani pamoja na mambo mengine ni kushauri na kupendekeza.
Kama hawapo ame, waendelee na kilimo chao na wasisumbuliwe. Sitaki watu wangu wasumbuliwe. Kiongozi mzuri ni yule analinda mipaka yake.
Katika kikao hiki pamoja na mambo mengine, madiwani wa Kiteto miongoni mwa yaliyojitokeza ni dosari katika ujenzi wa jengo la mama na mtoto.
Kwa baraza lako walishauri, injinia naye alishauri kwamba hizo hazitatumika, zichungwe fremu zingine mapya. Na nafikiri ndio maazimio ya baraza la madiwani kwa baraza lililopita. Lakini hasa cha kushangaza, zile zile ambazo zilikuwa fupi zikaongezewa vipande ambazo zitasababisha kutokuwa na imara, ndio sasa zimefitishwa, ndio fremu sasa zinazotumika.
Sababu hizo frame wameshafikisha na wanakwenda na plaster. Unaweza kukuta walishapigwa na plaster kwenye jengo zima na frame zote zitakuwa zinafitishwa. Kwa hiyo ifanyike zoezi la haraka kidogo kwa ajili ya kuokoa gharama tena ya kutindua huko.
Inawaathiri kwa sababu inafikia mahala mradi ambao walikuwa wanategemea udumu labda miaka 50, hautodumu miaka 50. Unaweza ukadumu miaka 15, 25, ukaanza kulipea.
Sakata la mipaka ndani na nje ya wilaya ya Kiteto likaibuka, ambapo hapa diwani wa kata ya Patimbo anataka wakulima wake wasisumbuliwe.
Kuna wakulima wangu, Mheshimiwa Mwenyekiti, walikuwepo pale wakati mpaka unahamishwa. Ninaomba sasa mpaka ule uangaliwe zaidi ili wale wakulima nao waweze kupata haki yao. Kama wako ame wafidiwe ili waweze kuondoka. Kama hawapo ame waendelee na kilimo chao na wasisumbuliwe. Sitaki watu wangu wasumbuliwe.
Kuhusu swala la usimamizi wa miradi ya maendeleo, mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Kiteto hapa anaonyesha msimamo wake, na kisha mwakilishi mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Kiteto naye akasema
Ipelekwe fremu zingine ili tuondoe hiyo kelele. Haiwezekani watu wana fedha nyingi zitumike hapo watu wanaenda kufanya repair repair siku mbili tena mradi umeharibika. Hatukubaliana na jambo hilo.
Kwamba hilo jambo ni kwamba frame mara ya kwanza zilikuja zikiwa nusu, haziendani na vipimo vya milango. Kwa hiyo ikawa imeazimiwa kwamba zile frame zirudishwe zikafanywe marekebisho. Na ndio zimeshafanywa marekebisho, zimerudishwa pale, lakini hali inavyoonekana kwamba haziko sawa sawa.
Nikiripotia EATV kutoka hapa Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Chumvi.